Hakuna uchaguzi ambao utafanyika bila wananchi kuelewa nini wanafanya, kwa nini wanafanya na wanatakiwa wafanyeje. Lakini vile vile ili waweze kuelewa, sio rahisi sisi tutoke pale ofisi ya Rais TAMISEMI tumfuate mwananchi mmoja mmoja, hatuwezi. Lazima tupitie kwenye vyombo vya habari. Sasa vyombo vya habari pia, ili na wao wafanye kazi yao vizuri na kwa kujiamini, lazima tuliona ni muhimu tuweze kuwapitisha kwenye kanuni hizi za uchaguzi, ili mnapokwenda kwenye majukumu yenu basi muweze kufanya mkiwa mnaelewa ni kitu gani ambacho mnafanya, ni kitu gani ambacho mnakitolea taarifa na mnakitolea taarifa kwa namna gani. Kama tunavyofahamu, wanahabari mmegawanyika kwenye makundi mbalimbali. Miaka ya nyuma huko tulizoea zile zinaitwa traditional media. Tumezoea television, tumezoea radio, magazeti, lakini sasa dunia inabadilika. Lazima na sisi pia serikali tubadilike, tuende na hayo mabadiliko. Mabadiliko sasa hivi yanaenda kidijitali, sio tu kwenye habari. Mimi ni mtaalamu wa afya. Hata ukienda kwenye afya sasa hivi tunakwenda kidijitali. Hata ukienda kwenye elimu kidijitali. Hata kilimo hatununui pembejeo kupitia message, simu na vitu vingine kama hivyo. Kila kitu kinakwenda kidijitali. Kwa hiyo tunatambua umuhimu wa digital media, media za kidijitali katika kuelimisha umma. Na ndio maana tukawa na haya mafunzo ya kuwapitisha kwenye kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, ili na nyinyi pia muweze kufanya kazi zenu mkiwa mnatambua kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kazi yetu kubwa ni kwamba hatakiwi mtu yeyote kuachwa nyuma. Amesema hapa mkuu wetu wa kitengo cha habari, mawasiliano serikalini upande wa ofisi ya Rais TAMISEMI, Nte, tumefanya hivi na wahariri, sawa. Lakini tumefanya hivi na nyie, na nakumbuka kule Dodoma tulianza na waandishi wa habari wa redio, magazeti pia tumefanya nao. Hakuna mwanahabari ambaye anatakiwa kuachwa nyuma. Lazima twende wote kwa pamoja. Kwa mimi nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu na kuweza kushiriki hapa. Na kwa nini tunafanya hivi? Uchaguzi wetu ni tarehe 27 mwezi huu wa Novemba. Lakini ni haki ya mwananchi kujua ni nini anatakiwa kufanya, ni kwa nini anatakiwa kushiriki kwenye uchaguzi, na hao anaowachagua hivyo wanakwenda kumsaidia kitu gani, lakini hao wanaowachagua wanatakiwa kuwa na vigezo gani. Ni haki ya mwananchi. Na ndio maana tumewaita nyinyi leo hapa tuweze kuwapa hayo mafunzo ili mkatusaidie kwenda kutoa nini hiyo elimu kwa wananchi. Wapo wananchi watakaopiga kura, lakini wapo wananchi ambao watajitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Sasa ili tupunguze changamoto, elimu mtakayoipata hapa nyinyi mtakapokwenda kuitoa huko, nina imani kuna kundi kubwa sana la watu ambao litaelewa, wapiga kura wenyewe, lakini pia watu ambao wamejitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Sasa kwa nini tumechukua digital media pia wawepo? Ukweli kabisa ulio wazi ni kwamba sasa hivi Watanzania walio wengi wanapenda sana kutumia au kupata habari kupitia mitandao mbalimbali. Mmejitaja hapa mko wengi. Digital media mimi nilikuwa sizijui, nilikuwa najua chache sana. Lakini leo nimekaa hapa nimesikia kuna digital media nyingi kweli, na mimi nimegundua kumbe mimi mwenyewe pia ni nafikiri nitakuwa bado niko analog kidogo. Maana nyingi nilikuwa sizifahamu. Sasa tunatambua kwamba nyinyi ni kundi kubwa, na serikali inawatambua. Ndio maana tukaona pamoja na hao wengine wote lazima na nyinyi pia muwe na mafunzo yenu ili muweze kutusaidia kwenye hiyo kazi ambayo tunataka kuifanya. Sasa wakati naongea na Nte nakuja hapa, nilikuwa namuuliza Nte, kwani ndio tunaenda kuongea nao ndio wanaanza, mbona wameshaanza kuandika? Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kuwapongeza. Hii kazi mmeshaianza. Sisi hapa tunakuja kuongeza kadozi kadogo tu, lakini kimsingi kazi mmeshaianza. Kila siku mimi nikiangalia kwenye simu yangu naona blogi karusha hiki, blogi karusha hiki, huyu si nani karusha hiki, huyu karusha kile. Kwa hiyo ni kazi ambayo mmeshaianza, ila hapa tunajengeana tu uwezo ili muweze kuendelea kuifanya vizuri zaidi. Na ninajua kwamba hizi kanuni sio kila mtu anazielewa, na isingekuwa vyema uchaguzi uendelee watu hawazielewi hizi kanuni. Watu wasipoelewa inakuwa ni chanzo cha malalamiko. Watu wasipoelewa inakuwa ni chanzo cha changamoto, malalamiko na kila aina ya vurugu. Kwa hiyo nina imani kabisa tukishaelewana hapa, hata kama mimi sipo, pametokea changamoto huko, nyinyi ndio mtakuwa watu wa kwanza kutusaidia kutoa hiyo Hiyo elimu kwa hao wote ambao wanahusika kwa namna yoyote ile kwenye uchaguzi. Lakini pia tunatambua kwamba kuwajengea uwezo nyinyi ambao ndio mnalisha taarifa kwa wananchi au kwa umma itasaidia pia kupeleka taarifa ambazo zina uhakika na taarifa ambazo mtu ataziamini, kwa sababu wakati mwingine haipendezi, huyu kasema hivi, huyu anakuja anakanusha. Unajua pamoja na kazi tunazofanya sote ni Watanzania. Tanzania ni ya kwetu wote. Na imani hata nyinyi mnataka kuona uchaguzi ambao ni wa amani, uchaguzi ambao ni wa haki, uchaguzi ambao ni huru, kwa sababu sisi wote ni Watanzania na hiyo ni haki yetu. Unaona? Sasa lazima pia kila mtu atekeleze wajibu wake. Wajibu mlionao ni wa kutoa taarifa zenye ukweli, taarifa zenye uhakika, lakini taarifa pia zenye kuaminika kwa kila mwananchi. Sasa ili hilo liweze kufanyika, lazima serikali tunawajibika, na kwa sababu uchaguzi huu unasimamiwa na wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI, serikali kwa maana ya ofisi ya Rais TAMISEMI tunawajibika kuwajengea nyinyi uwezo ili mkatoe taarifa ambazo ni sahihi na ambazo zinaeleweka. Na nyinyi wanahabari ni mashahidi. Wakati mwingine taarifa zikienda hazieleweki zinasababisha taharuki. Watu wanapata nini? Taharuki. Ukitaka kuharibu mambo, wewe usitumie nguvu kubwa. Peleka tu taarifa kwa waandishi wa habari, na hasa nyie wa social media, ndani ya dakika 0, ndani na nje ya nchi kote kumeharibika. Unaona? Kwa hiyo tunatambua nguvu yenu katika kuelimisha, tunatambua nguvu yenu katika kuondoa taharuki, especially kwa wananchi. Kwa hiyo nina imani kabisa mtakapokuwa mmeshapitishwa kwenye hizi kanuni, nyinyi mtakuwa mabalozi au very good ambassadors kule kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo hizi taarifa za taharuki taharuki ambazo zinajitokeza za sintofahamu zitaendelea kupungua mpaka tunapoelekea kufikia kipindi chetu cha uchaguzi. Lakini pia kama mnavyofahamu, kwenye michakato mikubwa kama hii na kwenye zoezi kama ile ambalo linahusu masuala muhimu au linahusu maslahi mapana ya wananchi, tumefanya uteuzi wa wagombea, wamechukua fomu, wamejaza, wamepeleka. Tumesikia kuna wengine wameinguliwa, si ndio? Au nyinyi hamjasikia? Nimesikia peke yangu. Mkisema hamjasikia sikubali, kwa sababu nimesikia kwenu. Mmesikia eh? Ehe, baadhi yenu mmetoa taarifa. Kwa hiyo tunaendelea sasa hivi na zoezi la kupokea hizo nini? Hizo rufaa kabla mambo ya kampeni hayajaenda. Kwa hiyo mtakapokuwa leo mnapitishwa hapa kwenye hizi kanuni, mtasaidia pia kuendelea kutoa elimu kwa anayelalamika. Je, kila anacholalamikia ni sahihi? Je, kila anacholalamikia sio sahihi? Kwa hiyo hiyo pia tunawatarajia nyinyi kwa kalamu zenu mtakwenda kutusaidia kuelimisha. Na muda si mrefu, nafikiri kuanzia tarehe 20 ndio kampeni zinaanza. Mwezi Novemba kampeni zinaanza tarehe 20. Kama tumeshatoa elimu huku na uhakika kabisa tunapoingia kwenye zoezi la kampeni tutakuwa tuna malalamiko machache sana, kwa sababu kila mtu atakuwa alishaelewa, alishashiriki, alishapata ufafanuzi, alishatendewa haki kwa chochote kile ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo niombe kwamba haya mafunzo mtakayopewa msiyachukulie kirahisi, tunawategemea sana. Yaani nikisema tunawategemea namaanisha kwamba nyinyi wanahabari, na hasa nyinyi wanahabari wa mitandao ya kijamii, tunawategemea sana, kwa sababu taarifa zenu ziko kiganjani. Nyingine ni mpaka labda nikakae nisubirie, nyingine mpaka nikanue kitu fulani niangalie, lakini nyinyi kitendo cha mimi kuwa tu na simu yangu popote pale nilipo, natakiwa tu kuwa na bando, popote pale nilipo naweza nikasoma taarifa zenu. Kwa hiyo nina imani kabisa mnavyotoka hapa mtakwenda kutendea haki haya mafunzo ambayo mmeyapata. Ombi langu kubwa kwenu ni kwamba nyinyi ni wanahabari, nina imani uandishi wa habari ni taaluma. Mimi najua ni taaluma kama ilivyo taaluma nyingine, na kila taaluma ina miiko yake ya kazi. Huwa naibiaibia kidogo kwa nte, nasikia si balance story, si ndo nini, si mimi najua kubalance mzani ili usiibiwe mchele wako au unga, lakini nasikia kumbe hata story nayo inakuwa balanced, si ndio? Kwenye mzani. Sijui mzani wenu ukoje, lakini nasikia pia na nyinyi mna balance. Kwa hiyo nina imani haya mafunzo ambayo mtapata hapa pia yatawasaidia mnapokwenda kuandika taarifa zenu, kwa sababu nyinyi ndio visemeo vya sisi wananchi. Na mimi ni mwananchi, hata kama ni kiongozi na mimi pia ni mwananchi.
Mtajitahidi kuandika habari ambazo zitakaa zaidi kutoa taarifa kwa umma, kuelimisha umma, na si kuleta taharuki, na si kuleta sintofahamu, na si taarifa za kuchonganisha, na si taarifa za kuleta chochote kile ambacho kitaharibu jamii yetu. Kama nilivyosema, nchi hii ni ya kwetu. Hatuna nchi nyingine. Yaani tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, ndio maana utaona utaenda unakoenda, lakini mwisho wa siku unarudi wapi? Nyumbani. Lakini hayo yote watakayoyafanya ni nyie. Kwa hiyo niwaombe sana msaidie kuangalia, miongozo ipo, tumetoa viongozi mbalimbali vya uchaguzi wa serikali za mitaa, someni. Ili utoe taarifa nzuri lazima naye mwenyewe na madini mazuri kichwani. Kwa hiyo someni, jitahidini msome. Kama kuna maeneo ambayo mnaona labda yanawatatanisha, miaelewi, sisi tupo. Yaani hatuna kazi nyingine sasa hivi. Kazi yetu kubwa, tunafanya kazi nyingine ndiyo, huduma tunatoa, lakini kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni hii. Kwa hiyo tutakuwa tayari kutoa ufafanuzi mahali popote.